Katibu Mkuu Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi Zanzibar, Dr. Aboud Said Jumbe amezindua mafunzo ya walimu wa walimu yanayohusu matumizi ya vitafuta samaki wakati wakiwa katika uvuvi wa kutafuta samaki, wakiwa katika uvuaji wa samaki, ikiwa ni utekelezaji wa miradi ya ahueni ya Uviko 19 Zanzibar. Akizungumza kwa niaba ya Wizara ya Uchumi wa Buluu na Uvuvi katika ukumbi wa ofisi ya Nyangumi, Dr. Aboud amesema katika mafunzo hayo ya wakufunzi ya walimu wa walimu katika utumiaji wa vifaa vya kisasa vya kuongezea vyombo vya uvuvi ni mwanzo wa mtiririko wa mafunzo mbalimbali ambayo yanajikita katika kuongeza ubunifu wa kutumia TEHAMA katika kuongoza vyombo wakati wa kutafuta samaki, pamoja na kuwa na utekelezaji wa programu ya ahueni ya Uviko 19 juu ya uvuvi na mazao ya baharini. Aidha, amesema mafunzo hayo yanaendana na matakwa ya Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050, Mpango wa Maendeleo ya Taifa ZADEP, Ilani ya Uchaguzi ya CCM ya mwaka 2020-20 hadi 2020-2025, pamoja na miongozo na busara za Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi juu ya sera ya uchumi wa buluu pamoja na mikakati ya kuimarisha uvuvi endelevu mdogo mdogo wa Zanzibar.
Mafunzo haya ni mwanzo wa mtiririko wa mafunzo mbalimbali ambayo yatajikita katika kuongeza ubunifu wa kutumia TEHAMA katika kuongoza vyombo vyetu pamoja na kutafutia samaki, na ni matokeo ya utekelezaji wa programu ya ahueni ya Uviko 19 juu ya uvuvi na mazao ya baharini. Mafunzo haya pia yanakwenda sambamba na mchakato wa kukondoisha uvuvi bora na wa kisasa unaotumia vifaa bunifu na vya kisasa katika kuongeza uzalishaji wa samaki, kuimarisha mifumo ya kiusalama kwa wavuvi wetu, yaani safety at sea, na tija katika uhifadhi wa mazingira ya bahari yetu. Hii inakidhi matakwa ya dira yetu ya maendeleo ya 2050, mpango wa maendeleo wa taifa, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi, miongozo na busara za Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, sera ya uchumi wa buluu na uvuvi, sera mpya ya uvuvi, mpango mkuu wa uvuvi, pamoja na mikakati ya kuimarisha uvuvi endelevu mdogo mdogo wa Zanzibar. Ilani ya chama inatuelekeza kuimarisha uvuvi, kuongeza uzalishaji wa samaki kwa kuimarisha elimu, uelewa na ubunifu kwa wavuvi wetu. Lakini pia ibara hii inatilia mkazo uvuvi endelevu unaojali uhifadhi wa bahari, usalama wa wavuvi na matumizi ya teknoloji ya kisasa. Kupitia mradi wa Uviko 19, tayari serikali imeshawekeza kwa kutengeneza boti za mashine za fiber kwa wavuvi wadogo wadogo zitakazowawezesha kuwa na nyenzo bora, mishipi ya kisasa, vifaa vya uokozi pamoja na vifaa vya kisasa vya kuongoza boti hizo, lakini pia kutafutia samaki. Asilimia zaidi ya 70 ya boti zote tayari zimetengenezwa na baadhi yao tayari zipo kwa wananchi, pamoja na mafunzo haya ya matumizi ya vifaa hivi vya kisasa vya GPS na fish finders. Jambo la msingi ni kufahamu kwamba wavuvi na wafanyakazi walioshiriki hapa leo ndio watakaokuwa au mtakaokuwa walimu wa kuwafundisha wavuvi wenzetu katika maeneo yote. Kwa hivyo mafunzo haya ni muhimu, kwani yatasaidia sana katika kuunga nguvu za pamoja katika kutekeleza yafuatayo kwa jamii nzima ya wavuvi wetu hapa Unguja na Pemba. Nayo ni moja, kuimarisha elimu ya ubunifu na uelewa kwa matumizi ya teknoloji za kisasa katika sekta ya uvuvi mdogo mdogo, kuijenga jamii inayokwenda sambamba na matumizi ya TEHAMA za uvuvi, kukondoisha ujuzi na utaalamu wa vifaa hivi vya GPS na fish finder katika kamati zetu zote za wavuvi pamoja na wanufaika wa boti za Uviko 19, kuepusha uvuvi wa kubahatisha, kupunguza upotevu wa mafuta, kuongeza ajira, tija na mapato hasa kwa vijana, kuimarisha usalama wa wavuvi wadogo wadogo kwa kuwa na mawasiliano ya uhakika yanayotokana na vifaa hivi vya GPS na fish finder, kuimarisha hifadhi ya mazingira ya bahari na maeneo nyeti ya maliasili zetu za bahari, lakini pia kuzalisha samaki Kutokana na matumizi bora ya kifaa cha fish finder, kuweka mfumo bora wa utafiti pamoja na taarifa za samaki maeneo ambayo samaki wanavuliwa, lakini pia maeneo ya dharuba na ajali pale ambapo itahitajika mfumo wa uokozi. Nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar, Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuendelea kutekeleza kwa vitendo na kwa ufanisi na mafanikio makubwa kabisa ajenda nzima ya uchumi wa buluu Zanzibar, ikiwemo kutuletea mradi huu wa ahueni ya Uviko 19 ya uchumi wa buluu, kipaumbele cha ubunifu na matumizi ya vifaa vya kisasa katika uvuvi mdogo mdogo na wa kisasa na wenye nyenzo za tehama kama hizi. Nawashukuru sana, na sasa kwa ruhusa yenu nitamke kuwa warsha hii ya mafunzo ya wakufunzi wa uvuvi au walimu wa walimu katika matumizi ya vifaa vya kuongoza vyombo vya baharini na kutafuta samaki kwa sasa imefunguliwa. Asanteni sana.
Naye mkurugenzi wa Taasisi ya Utafiti wa Uvuvi na Maliasili za Bahari Zanzibar, Zakaria Ali Hamisi, amesema lengo la mafunzo hayo ni kuwafundisha wavuvi juu ya kutumia teknolojia za kisasa ili kuboresha wavuvi wa wavuvi wadogo Zanzibar, ikiwa ni azma ya Dr. Mwinyi kuwawezesha wavuvi kutumia taaluma ya kisasa, kupunguza muda wa kuvua, kupunguza kutumia mafuta mengi pamoja na kupata kuvua samaki walio wengi zaidi.
Tupo hapa leo kwa ajili ya kuanza mafunzo kwa wavuvi ili kuwafundisha wavuvi wetu jinsi ya kutumia teknolojia za kisasa katika uvuvi wao ili kuboresha uvuvi wa wavuvi wadogo wadogo Zanzibar. Hili hasa ni lengo hasa la serikali yetu ya awamu ya 8 na ndio azma ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kuwawezesha wavuvi waweze kuvua kwa kutumia utaalamu wa kisasa, kupunguza muda wa kwenda kuvua, kupunguza matumizi ya mafuta mengi, lakini pia kupata samaki walio wengi zaidi. Kwa tupo hapa kuwafundisha wavuvi, moja, kuwaonesha kwanza utaalamu ambao upo wa kutumia mifumo ya dunia ya sasa ambayo tunaita Earth observation, yani jinsi ya kuiangalia ardhi yetu na bahari yetu kwa kutumia mifumo ya satellites ili kutambua maeneo ambayo kuna uwezekano kupatikana kwa samaki, tunayaita potential fishing zone. Baada ya kutambua wapi samaki anapatikana, tutawafundisha wavuvi wetu jinsi ya kutumia kifaa cha GPS receiver kitakachomsaidia kufikia eneo ambalo samaki wanapatikana. Pamoja na hilo, tunakwenda mbali zaidi. Akifika eneo la tukio au eneo ambalo samaki anapatikana, kuna kifaa cha ziada kinaitwa fish finder au kitafuta samaki. Ataweza kukitumia mvuvi kuangalia, je, chini eneo ambalo kaambiwa samaki wanaweza kupatikana wapo au hawapo. Kwa kutumia teknolojia hii wavuvi watapunguza kwanza muda wa kumuinda samaki, kwa sababu mvuvi wa sasa tulionao ni wa kuwinda. Mvuvi anatoka nyumbani anakwenda baharini, hajui samaki atamkuta sehemu gani. Lakini kwa utaalamu huu unamsaidia walau kupata taarifa za kujua wapi anaweza kumkuta samaki, lakini vile vile kumpeleka salama sehemu ya uvuvi na kumrejesha nyumbani salama, kwa sababu atakuwa anatumia GPS system ambayo inaonesha hata track yake ambayo anatembea nayo, wapi anakwenda, wapi kurudi, na akipata emergency au hatari anaweza pia kusema yupo eneo gani kwa mfumo wa GPS systems ili kuweza kupata nusura ya kuokolewa.
Nao wakufunzi wa mafunzo hayo wamesema mafunzo waliopatiwa yatakwenda kuondoa changamoto ambazo zipo katika hifadhi, kwani wavuvi wengi huvua katika maeneo ya mazalia ya samaki. Aidha, wamesema mafunzo hayo waliyopatiwa wengi wao walikuwa hawana utaalamu wa kuvitumia, hivyo watakuwa walimu kwa kuwafundisha wengine.
Kwa kweli mafunzo haya ya wakufunzi kwamba yanakwenda sasa kuondoa ile changamoto ambayo sisi tupo nayo kwenye maeneo yetu ya hifadhi, kwa sababu wavuvi wetu sisi wanavua katika maeneo ya hifadhi ambayo hapo ni mazalia makulia ya samaki, kwa sababu ni maeneo haya tumehifadhi maalumu ili kama iwe ni maeneo ya samaki wanazaliana ndipo watoke waende sehemu ya maji mengi huku ndo wavuliwe. Lakini mafunzo haya ambayo sisi tunayapata leo tunapoenda kuwapa wavuvi na wakapata haya, sasa kuna ile nafasi ya wavuvi kutoka kwenye maeneo madogo kwenda kwenye maeneo ya mbali, Ambapo huko wakenda kama inayosema ile itapunguza ile fishing effort, maana yake kutumia nguvu kubwa kupata samaki. Sawa, kwa hiyo nguvu ni ndogo, samaki wanapatikana wengi na watakuwepo kwenye maeneo mengi. Hivyo ile pressure, ile wingi wa wavuvi kwenye maeneo yetu itakuwa inapungua. Kufikia huko sasa kwenda kuvua kwenye maji mengi, ndio ile dhana ya uchumi wa buluu ndipo ambapo inapatikana, kwa sababu maeneo haya ya maji madogo samaki tumewahifadhi, wanakwenda maji mengi, wavuvi watakwenda kule kuwavua maji, kuwavua katika maji mengi, watavua samaki wengi kwa muda mdogo. Hivi GPS pamoja na hivi fish finder vitasaidia sana uhakika wa kuweza kuwapata samaki.
Mafunzo haya yataweza kutusaidia sana kwa sababu wengi wao hivi vifaa hawavifahamu. Si tuna mwelekeo kidogo wa kuvielewa kiasi, lakini kila tukipata mafunzo tutakuwa na ubora zaidi na kuweza kuwafundisha wenzetu wakajua umuhimu wa GPS na fishing finder, namna gani ya kwenda kutafuta samaki na tunakwenda kwa muda gani, tunaweza kujua tunaenda kwa muda gani na kwa dakika ngapi. Ni ubora zaidi kusema kweli.
Mafunzo ya wakufunzi ya uvuvi ya walimu wa walimu katika kutumia vifaa vya kuongoza vyombo baharini na kutafuta samaki yamefunguliwa na Katibu Mkuu wa Wizara ya Uchumi wa Buluu, ambayo yatafanyika kwa siku 3 kwa nadharia na vitendo.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.